Tukaona kuna fursa, tumechukua maeneo. Eneo ambalo tumechukua liko sehemu za Chongoleani. Nimeona wakazi wa Chongoleani wako hapa, lina ukubwa wa ekari 300, na kwa wiki kama mbili tatu tumekuwa tukifanya fidia na hiyo kazi imekamilika. Watu wapatao 395 wamekubali kwa hiari yao kuhama maeneo waliokuwa wanaishi na tumewafidia, na hivi leo tutakukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hundi ya shilingi bilioni 3.2 ambayo wananchi hapa ni mashahidi wangu kwamba tayari hizo hela wameshaanza kuzitumia. Kwa hiyo ni habari njema sana.
Kwa hiyo tumeshajitayarisha vizuri na karibuni sana mwezi huu wa 10 mwanzoni tunaanza majadiliano na wenzetu wawekezaji ili na sisi tuweze kufikia makubaliano ndani ya mwezi huu wa 10 unaokuja, ili sasa haya masuala yaweze kufikia mwisho, kwani tumeshasaini mikataba, kinachobaki kumalizia ile michakato ya ununuzi. Tenda tayari zinaendelea, wataendelea na mchakato wa kufanya tathmini, waweze kupatikana wakandarasi mbalimbali ambao watajenga, na kwenye kupitia huo ujenzi sasa sisi kama Watanzania lazima tujitayarishe kuona ni jinsi gani tunatumia fursa ambazo zitapatikana kwenye bomba hili. Kwa hiyo naomba sana tujitayarishe ili baadaye kusije kuwa na alama kwamba wanatoka watu kutoka Dar es Salaam au mikoa mingine kufanya biashara na wawekezaji wa kwenye bomba, wakati sisi wa Tanga hapa tumebaki bila kuzitumia fursa hizo. Kwa hiyo sasa kinachoendelea kama nilivyosema, sasa hivi ni tunaenda kwenye majadiliano. Tutarejea baada ya mwezi wa 10 tumalize hayo mengine. Sasa mchakato utakapomalizika, ujenzi wa bomba unatarajiwa uanze mwaka ujao mapema, ndani ya miezi mitatu ya kwanza ujenzi unatarajiwa kuanza.
Mheshimiwa Waziri pamoja na Katibu Mkuu na viongozi wetu na IG, sisi viongozi na wananchi tungependa zaidi mara baada ya taratibu zote kukamilika, wale watakaopatikana kwa ajili ya kuja kufanya kazi, maana hizi tenda zingine za kimataifa, huenda sisi hatuna makampuni na sifa za kucompete kwenye tenda hizo za bomba la mafuta, lakini tuna uhakika watakapokuja watakuwa wanahitaji material, watakuwa wanahitaji vifaa. Tungependa vifaa hivyo viweze kupatikana ndani ya mkoa wetu, wasije tu akasema tutanunua simenti kwenye viwanda vya simenti kwa sababu vipo. Maana yake bado utakuwa ni fine umeenda ndani ya mkoa, lakini bado utakuwa hujapanua wigo wa upatikanaji wa vifaa. Viongozi hawa na wananchi hawa wana fursa nyingi ambazo wanaweza kuzifanya kwenye miradi ya bomba la mafuta itakayopatikana, na tunatambua mradi wa bomba la mafuta utahusisha ujenzi wa bandari, na kwenye ujenzi wa bandari kuna mchanga, kuna kokoto, kuna mawe, kuna kila kitu kinahitajika pale kwenye bandari, kuna chakula kinahitajika kwenye bandari. Kwa hiyo maana yake caterers na service providers wengine tutahitaji waweze kujipanga vizuri, ikiwezekana wapatikane ndani ya mkoa wetu, ili hatimaye fedha ambazo zitakuwa zinalipwa basi ziweze kubaki katika eneo hilo. Utahusisha ujenzi wa tenki la mafuta na matenki ya mafuta, na penyewe wataalamu watakapokuja watahitaji vifaa ambavyo tungeweza kutoa. Lakini kutakuwa na pumping station, kutakuwa na kambi za wafanyakazi, zote zinahitaji huduma muhimu za kibinadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu na wananchi wenzangu, pamoja na wafanyabiashara, tuhakikishe wananchi wetu tunawaandaa. Sasa mradi umeshafika, sio maneno tena, sio ndoto ya Dinacha, ni ukweli. Kwa hiyo tujipange kuhakikisha fursa hizi tunazipata ndani ya